Jambo la kwanza, badilisha mtazamo wako. Badilisha kabisa mtazamo wako na mwelekeo wako. Na mtazamo na mwelekeo wa mtu hubadilishwa na neno la Mungu. Neno toba, neno toba ambayo ndiyo hubadilisha hata mwelekeo wa mtu kiroho. Mtu anapotubu maisha yake yanabadilika, anaacha njia mbaya, anaenda kwenye njia njema, anaacha dhambi, anaanza kuishi maisha ya kujitakasa, anaanza kuchukia uovu na kupenda wema. Hayo yote huanzia katika neno toba, katika toba ya kweli. Na neno hilo toba kwa Kigiriki linaitwa metanoia. Metanoia ni kubadili mtazamo, kubadili mwelekeo, kubadili msimamo, kubadili nia. Ndio maana ya neno toba, mtazamo. Kubadili mtazamo, kubadili mwelekeo, kubadili nia, kubadili msimamo. Kiroho tunabadilika tunapotubu toba ya kweli. Na hata kwenye maisha mengine tunaanzia hapo hapo pa kubadili mwelekeo, kubadili mtazamo, kubadili nia, kubadili mtazamo. Ukifika mahali pa kujua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu ambaye ni baba yako anamiliki dhahabu na fedha, anamiliki vitu vyote, na wewe ni mtoto wake. Ukifika mahali pa kujua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, hautakubali kuishi maisha ya kunyanyasika, maisha ya mateso, maisha ya shida, ya kula kwa shida, kulala kwa shida, kuvaa kwa shida. Maana mtoto wa mfalme ni mrithi, na sisi ni watoto wa wafalme. Dhahabu na fedha na mali na utajiri na mafanikio ni haki yako. Pokea kwa jina la Bwana wa majeshi yote. Tembea kama mmiliki, tembea kama mtawala, na tumeumbwa ili kumiliki, ili kutawala, ili kutiisha. Sisi ni wamiliki, ni watawala, ni watu wa kutawala. Hakuna mtu anayejua yeye ni mfalme au ni malikia ama ni kiongozi anaishi maisha ya unyonge. Badilisha mtazamo wako kwa jina la Bwana majeshi. Kitu ambacho shetani amedanganya sana watu, amekamata fikra za watu, anawanyanyasa, anawatesa, anawataabisha na wanaona ni sawa. Badilisha mtazamo wako. Hapo ndipo mahali pa kuanzia. Hata yule mwana mpotevu alipotoka kwa baba yake, ambapo anakula, wanakunywa na wanasaza, akaenda kuishi kwenye maisha ya shida. Kuna wakati ufahamu ulimjia, akabadilisha mwelekeo, akasema nitarudi kwa baba yangu. Hapo ndipo pa kuanzia. Fahamu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Unapokuwa sokoni ukiuza vitumbua, ukiuza nyanya, ukiuza mchicha, unapokuwa popote ukitafuta mali, fahamu kwamba wewe ni mtawala na baraka ya Bwana ni lazima ije kwako. Isipokuja tafuta unakosea wapi. Badilisha mtazamo. Namba mbili, chukia kabisa umaskini. Chukia kabisa umaskini. Chukia umaskini kama unavyochukia dhambi. Chukia umaskini kama unavyochukia shetani na mapepo. Ukichukia umaskini kwa kiwango hicho, mbona uliacha pombe? Mbona uliacha zinaa? Mbona uliacha wizi? Mbona uliacha kutukana? Vile vile ulivyoacha mambo hayo, ukichukia umaskini utaachana na mambo ya kimaskini. Bwana atusaidie. Chukia nini? Ukichukia kitu utatafuta namna ya kuachana nacho. Ulipochukia dhambi, ulianza kutafuta namna ya kujilinda, namna ya kujiheshimu, namna ya kuepuka, na hata ukafunga na kuomba, na hata ukajifunza neno, ukajua jinsi ya kushinda, maana ulichukia dhambi. Kuna vitu vingine tumevishinda kwa sababu tulichukia. Ukichukia umasikini, utaupiga vita mchana na usiku. Ndipo pale ambapo utakuwa na muda wa kupoteza. Kitu kichochote ukikichukia utakipatia dawa. Ukiuchukia umasikini utaupatia dawa. Na kusihi kwa jina la Bwana, chukia umasikini. Jambo la tatu, jipatie ufahamu au maarifa sahihi. Jipatie ufahamu au maarifa sahihi kuhusu vyanzo vya utajiri na mali. Jipatie ufahamu na maarifa sahihi kuhusu vyanzo vya utajiri na mali. Nimefundisha vyanzo vingi. Kulima ni chanzo, Ukulima ni chanzo, ufugaji ni chanzo, biashara ni chanzo, uvuvi ni chanzo, ususi ni chanzo, vipaji, vipawa ni chanzo. Pata ufahamu sahihi kuhusu vyanzo vya utajiri na mali. Fuatilia matajiri wanafanya nini. Kuna wanaolima, kuna wanaofuga, kuna wanaofanya biashara, kuna wengine ni mafundi, wengine ni wataalamu. Hivyo jipatie ufahamu sahihi. Namba 3. Namba 4, tafuta njia yako sahihi. Ni kweli kwamba kuna vyanzo vingi. Ni kweli kwamba ukulima ni chanzo. Ni kweli kwamba ufugaji ni chanzo. Ni kweli kwamba biashara ni chanzo. Lakini hizo biashara si ziko nyingi? Sasa jipatie njia yako sahihi. Kitabu cha Ezra 8:21 anasema, ndipo nilipoamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kwa Bwana njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Jipatie njia sahihi kwa ajili yako, aidha kwa kuomba au kwa kutafakari, ukajua kwa kweli mimi nikienda kwenye ususi nitafanikiwa. Kwa kweli mimi nikifuga tu nabarikiwaga. Kwa kweli mimi nikifanya biashara hii na hii na hii mambo yanaendaga sawa. Kwa kweli mimi mikono yangu imebarikiwa kulima. Jipatie njia ya kwako, maana kila mtu ana njia yake. Wengine wameandikiwa wewe wavuvi, wengine wameandikiwa wewe marubani, wengine wameandikiwa wewe madaktari, wengine wameandikiwa wewe madereva tu, mwingine ni fundi tu, mwingine ni mfanyabiashara wa kitu fulani, mwingine atauza tu samaki tu. Ngoja nikwambie, tafuta kwa Bwana njia yako ambayo Bwana amekuandalia. Tafuta hiyo, tafuta hiyo. Tafuta njia yako ambayo Bwana amekuandalia. Kila mtu anapozaliwa duniani kuna kitu ambacho Mungu alimkusudia, na akikifanya hicho ataenda mbali sana. Namba 5, tambua uwezo wako na nguvu yako. Tambua uwezo wako na nguvu yako ni katika jambo gani hasa? Uwezo wako na nguvu yako ni katika jambo gani hasa? Hapo naongelea kipawa, naongelea vipaji, naongelea karama, naongelea mambo ambayo elimu, naongelea ujuzi. Tambua uwezo wako. Narudia, naongelea hapo kipawa, naongelea kipaji, naongelea huduma, naongelea karama, naongelea elimu, naongelea ujuzi. Tambua uwezo wako ni katika kitu gani hasa. Jambo la sita, fanya maamuzi. Fanya maamuzi thabiti kuhusiana na maisha yako ya kiuchumi. Fanya maamuzi thabiti kuhusiana na maisha yako ya kiuchumi. Fanya maamuzi thabiti. Maamuzi thabiti yatakufanya usiumbe. Maamuzi thabiti yatakufanya uwe na mwelekeo. Maamuzi thabiti yatakufanya uwe na msimamo. Maamuzi thabiti yatakufanya uwe na msimamo na pia ulipe gharama. Kulikuwa kuna watu wakoma wanne kwenye lango la Samaria. Walifanya maamuzi, wakasema tukirudi mjini kuna njaa, tukienda mbele Washami watatuangamiza, lakini bora liwalo na liwe, mbele ni mbele, tunaenda mbele, wakituua sawa, wakituhifadhi sawa. Yale maamuzi yao yaliyofanya wawe tayari kulipa gharama hata kama ikibidi kufa. Walipochukua hatua, Mungu akawaona, akawasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari. Katika maamuzi iko neema ya kuwezeshwa na Bwana. Jambo la saba, chukua hatua mapema. Chukua hatua mapema. Usiendelee kungoja ngoja. Siku zinaenda, miaka inaenda, fursa zinapita, ujana unapita, uzee unakuja na nguvu zinaisha. Chukua hatua mapema. Jambo la nane, kubali kulipa gharama. Kubali kulipa gharama. Zipo gharama nyingi za kiroho, ziko gharama za nafsi, ziko gharama za muda, zipo gharama za nguvu, zipo gharama za fedha. Jamani, kitu chochote huwa kinagharamiwaga. Wanasema ukiona vyaelea, na kitu chochote unachoona ni kizuri kimegharamiwa. Yaani kuna vitu kabisa utaenda darasani ufanyeje? Ukae, ujifunze, upate nini? Upate maarifa, upate ufahamu. Kuna vingine utanunua vitabu usome.
Kuna vingine utamlipa mtu akufundishe. Kubali kulipa gharama. Jambo la tisa, jambo lolote utakaloanza kulifanya, jambo lolote utakaloanza kulifanya, lifanye kwa moyo wako wote, lifanye kwa bidii yote, kwa nguvu zote. Hilo jambo jitume. Kitu chochote tunatofautiana kwenye kulipa gharama, tunatofautiana kwenye kufanya, aidha ni kwa nguvu kiasi gani. Ukilima, lima kwa moyo wote, lima kwa nguvu zote, tumia akili yako, maarifa yako, uwezo wako, muda wako, tumia nguvu kubwa sana. Chochote, hata huduma tunazozifanya tunatumia nguvu kubwa sana ya kumtafuta Mungu. Na ukiona kitu chochote ni kizuri, kimegharamiwa. Kuna mtu ameingia gharama ya kutafuta maarifa, kutafuta ufahamu, kutafuta elimu. Hivyo fanya kwa nguvu zote. Jambo la 10, kwa kuwa umeokoka, zingatia agano lako na Mungu. Zingatia agano lako na Mungu. Tafuta baraka za Bwana katika kazi zako. Tunza uhusiano wako na Mungu. Naomba nirudie jambo la 10, kwa kuwa umeokoka, kwa kuwa wewe sio wa kwenda kwa waganga kutafuta mairizi na mazindiko na mambo mengine ya namna hiyo. Kwa kuwa wewe umeokoka na unahitaji Mungu akusaidie na unahitaji nguvu za Mungu zikuwezeshe, basi zingatia agano lako na Mungu. Zingatia kutoa zaka, zingatia sadaka zako kwa Mungu, zingatia kumtumikia Mungu kwa mali zako, zingatia kusaidia wajane, yatima, masikini. Hapo unaimarisha agano lako na Mungu, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Fanya kwa uaminifu wote kwa Mungu. Hakikisha eneo lako linamtangaza Kristo. Namba 11, zingatia ubora, zingatia ustadi pamoja na umakini katika kazi zako zote. Zingatia ubora, zingatia viwango, zingatia umakini, zingatia ustadi katika kazi zako zote. Zingatia ubora, ustadi, umakini na viwango katika kazi zako. Ukifanya kitu, fanya kwa viwango. Ukifanya biashara, zingatia ubora katika biashara. Ukizingatia ustadi, yani mambo yako ukawa unafanya kwa ustadi. Kama ni fundi, kwa ustadi. Kama ni kinyozi, kwa ustadi. Kama ni biashara, kwa ustadi. Kama unauza matunda, kwa ustadi. Fanya kwa ustadi. Hiyo jambo lako unalolifanya, ukifanya kwa ustadi, kwa viwango, utajenga jina kubwa sana. Utajenga jina la ubora. Namba 12 na mwisho, zingatia kanuni zote muhimu ambazo tumejifunza katika somo la uchumi. Zingatia kanuni zote zote zote.